Ulikwenda kukitafuta kabla ya mtoto, hujapata mtoto.
Yaani nilikuwa na mimba ya huyu mtoto.
Kitu gani kilikupeleka kwa mganga
Nilikuwa naanguka, alafu niliambiwa hospitali mimba ikatolewe kwa ajili ya pressure.
ya huyu mtoto? Aha.
Sasa mimi nikawa yaani sikukubaliana na yale makubaliano walikuwa wananiambia kwamba niende nikatolewe mimba sababu nitapatwa na kifafa cha mimba, maana nilikuwa na saini zote za eclampsia.
Mm. Mm.
Baada ya hapo pia nikaa na hili tatizo la kuanguka. Sasa
Aha.
ni rafiki yangu mmoja akaniambiaje, mi kuna mtu alinisaidia, unaonaje nikakupeleka?
Mm. Mtaalamu manake. Aha.
Maana pia nilikuwa nikiingia theater kwa wale watoto wengine wawili nakosa pumzi, yaani naingia nikiwa niko tu normal, lakini baada ya kupigwa ile sindano kabla hawajaanza kunichanja naanza kukosa pumzi.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ile operation ya pili hadi niliwekwa oxygen pasipo kujijua.
Aha.
Sasa akaniambia kwamba hiyo hali itaisha kabisa na hata huyo mtoto hatatolewa, yani utakaa sawa.
Mm. Mm.
Basi nilisafiri kidogo nikaenda naye,
Mm. Mlienda wapi?
siwezi kusema kwa ile niliwekea mabano kidogo, ila
Yaani ulienda mkoa gani? Wewe useme sehemu.
ni huko huko Dar es Salaam, lakini ndani ndani kidogo.
Huko Dar es Salaam. Eh. Sema tu, kwani unaogopa ni umeshaokoka au unaogopa utarogwa?
Hapana, ambao yule mganga yeye alitoka Mbeya.
Aha. Alikuwa ametoka ambaye amefikia sehemu. Ah, okay, sawa.
Baada ya kuniweka akaniambia, yaani hii mimba lazima ufe utakapoingia theater.
Mm. Mm. Usilie basi, komaa, Yesu ameshakusaidia. Ehe. Utakapoingia theater lazima ufe.
Hii hali ya kukosa pumzi naona ndo utakapomalizika kule kule.
Mm. Aha. Jikaze sasa binti yangu. Kwa hiyo ikawaje?
Akaniambia nitakusaidia
Aha.
kwa sababu naona vita kule ulikokuwa umeolewa na kuna vita mingine kwenye familia, ila yule wa familia ndo anayedhamiria kabisa.
Mm. Mhm.
Nikamwambia basi nisaidie. Akaniambia sawa, nitakusaidia, lakini utakapomzaa tu mtoto ukimaliza ile 40, kama nitakuwa nimefika huku Dar es Salaam itabidi uje. Kweli kufanya operation nikampa taarifa. Sikumpa taarifa wakati huo, maana mjomba wangu anamwamini Mungu, ni mwinjilisti. Kwao nilikuja kumpa taarifa akiwa mjomba wangu tena haji kuniona ile.
Mm.
Nikamwambia nishafanya operation vizuri, akaniambia basi ikisha 40 nitakuwa nimeshakuja Dar es Salaam. Basi nikaa nimeenda bila mjomba wangu kujua. Nikampeleka mtoto, akaniambia huyu mtoto kuanzia leo tunampa jina la, ataitwa Sheikh Hassan, ambao ni jina la babangu.
Babako mzazi ambalo baba wa mganga. Kwa hiyo mganga akasema anapewa jina la Shehe Hassan.
Hassan.
Ehe.
Lakini wewe utakuwa unamuita jina la kwako mwenyewe huko huko mlikompa. Nikamwambia huyu mtoto kwa sababu baba alikataa mimba,
Mume wako sio? Usilie sasa.
alikuwa anasema nitoe, kama sitaki kutoa basi naye.
Eh. Si ndio ambao umezaa naye watoto wengine? Kwa hiyo ulipopata hiyo akasema utoe.
Ndio.
Aha.
Nikamwambia mimi sitoi. Basi kama hutaki nakumbuka nilikushia ile usoni ndio ikawa tena.
Sawa. Sawa. Huko tupaache sasa, twende kwa mganga. Jikaze kwa sababu huko mimi napafahamu.
Akaniambia kwa sababu nikusaidia mambo mengi.
Aha.
Hilo jina Solompa, nikamwambia jina hajapewa na babake, amepewa na mjomba wangu.
Eh.
Akaniambia kwa mimi nikukuulizia hali ya huyu mtoto, tutakuwa tunatumia hili jina la Sheikh Hassan.
Mm.
Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa hiki kitambaa
Hiki hapa. Mm.
utakuwa unalala nacho mtoto wako anapolala unamwekea pale pale.
Anakitandika. Eh.
Nikamuuliza kina maana gani? Akaniambia hiki kwa sababu sisi mizimu, yani ile mizimu yangu iliyonisaidia mimi kupitia kwenye mimba ndio kitakachoendeleza ulinzi kwa huyu mtoto na kwako wewe.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia sawa.
Ni watoto.
Lakini
Aha.
baada ya hapo niliondoka nacho nyumbani.
Mm.
Sasa kila nikimwekea mtoto usiku, mtoto analia.
Mm.
Sasa namwambia mjomba wangu pasipo kujua kama ni hiki kitambaa, lakini mjomba wangu akija kuniona hiki kitambaa sikionyeshi na kificha.
Mm. Unakificha. Mm.
Imeenda imeenda, mtoto alivyoanza maradhi yale ya nyuma yale.
Mm. Mm.
Sasa ikafika wakati yani naenda ibadani, lakini ule moyo wa kusema hiki kitambaa kukitupa haupo. Kwanza nakitunza.
Basi nenda kukiwasha moto, nikitoka tu ibadani nakiwasha moto kabla sasa sijaja hapa. Lakini nikifika sina lile wazo au moyo unakosa amani. Sasa nikiwa nakuja huku nikawa ile kumbukumbu kama na kitambaa ndani sina, ila nikiwa nafanya usafi napanga nguo za mtoto lazima na kinani kwenye ile dishi la mtoto ambao halitumiki lipo tu nakia nguo. Ikaenda kuna siku tu yani nikaona kitambaa, kwa nini kijaribu kukichoma. Sasa ile siku uliponiambia nije nacho, yani ndio ikawa nakosa kabisa amani. Muda mwingine naweza nimetoka kazini mapema au siingii, lakini tu ule moyo yani
Ukuja kanisani.
kwa sina.
Okay, sawa. Sasa hii ni nini nyingine?
Huo ni ule mchanga ulioniambia kuhusiana na kula.
Okay, sawa. Bwana asifiwe. Wangapi ni wapa akapangusa? Unakiogopa? Nikupe neema. Bwana asifiwe. Inua mikono yako juu. Kuanzia sasa ishara za uganga kupitia hiki kitambaa zimepigwa. Toka kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa na kufungua. Mkamate vizuri. Funguka. Funguka kwa jina la Yesu. Toka wewe mganga. Toka kwa mtoto wake. Toka kwenye tumbo lake. Toka kila sehemu. Haya, toka nenda. Toka nenda. Toka nenda. Umekaa naye vya kutosha. Ni wakati wa kufunga. Funga mizigo. Funga mizigo. Funga mizigo.